Imba tena, nimesogea mikononi mwako.
Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa. Hebu nisaidie kumshangilia Mungu kwa makofi mengi mengi na vigelegele. Ongeza makofi kwa sababu Mungu amekupa uzima na afya. Ongeza makofi kanisa. Haleluya, haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, umekuwa mwema sana kuliko tunavyofikiri juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo uliotupa neema na afya njema ya kwamba tuisogelee madhabahu yako. Baba, tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu ya uaminifu wako kwetu, e Bwana. Watoto wako wanawake na wanaume tumesogea kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo, tunatamani kusikia kwako e Mungu. Ni asubuhi ambayo watoto wako wameacha miji yao, wameacha vitanda vyao, wamekuja wakutane nawe katika kilima hiki e Bwana. Natamani Roho Mtakatifu mwenye kutuhudumia ukatuhudumie mahali hapa. Tunatamani nguvu ya Roho Mtakatifu wako kututembelea sana asubuhi ya leo. Tunatamani uaminifu wako kwetu e Bwana. Katika kila eneo tunatamani kuona mkono wako. Akili zetu na fahamu zetu zinyamaze kimya, lakini lile la kwako ndilo likasimame upande wetu. Ee Roho Mtakatifu, nihudumie na mimi pia kusimama mbele za watakatifu wako, kulinena neno lako, nitetee na unitie nguvu. Nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu wako kulinena neno lako sawasawa na ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Natamani tuangalie neno la Mungu kwa ufupi, alafu tutakuwa na muda mwingi wa kuomba. Tuangalie neno la Mungu, kitabu kile cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 14, tutaanza na ule mstari wa kwanza, nitasoma mpaka ule wa 11.
14 mstari wa kwanza hadi 11, Hesabu inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi. Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii.
Kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao.
Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Habari hizi tulizozisoma ni habari au taarifa za wana wa Israeli na Musa wakati anawaongoza. Wametoka Misri, wamepita katika maeneo mengi. Natamani kujifunza neno moja mahali hapa kwenye ule mstari wa mwisho tuliokwenda kusoma. Kwa nini Mungu anauliza swali hili? Na ndio maana nimetamani tuanzie pale juu ili ujue ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, na kwa wakati huu Na ndio maana kila wakikaa wanatafakari habari za Misri. Yamkini umekuja kwenye ibada kwa sababu ya kuogopa korona, kwamba nikienda kwenye ibada nitapona korona. Natamani muamini Mungu kama alivyo. Usimwamini Mungu kwa sababu ya matukio fulani. Haijalishi wingu limetanda namna hii la magonjwa, kila unapotembea ni korona, ni korona, ni korona, ni korona. Kwa nini imerudi tena korona? Kwa nini kivirusi wanasema kimekuwa kikubwa, kina nguvu kuliko mwaka jana? Kwa nini Inua mkono wako juu namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ni mtakatifu sana, e Bwana, kuliko tunavyofikiri. Asubuhi ya leo tumeomba mahali hapa toba kwa ajili yetu na kwa ajili ya familia zetu. Tumelia kwa sababu ya matendo yako maovu, kwa sababu ya matendo yetu maovu ambayo tumetembea nayo, e Bwana, maishani mwetu. Hata tumeonyesha dharau kwako, hata
Tutaendelea na ibada hapa, ibada ya mafundisho. Lakini pia leo kuna msiba katika kijiji cha Sayuni. Wale wanaweza kupata nafasi ya kufika, Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwende kwa amani ya Bwana kwa imani. Amina.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.